Bodi ya Fedha za Maendeleo ya Majimbo Serikalini CDF imependekeza kuongezwa kwa kiasi cha fedha kinachotengewa maeneo bunge na serikali kuu. Kwa sasa serikali imetenga asilimia 2.5 ya bajeti ya kitaifa ya maeneo bunge 290 nchini, inayotafsiriwa kuwa karibu bilioni 41 kwa jumla ya milioni 137 kwa kila eneo bunge. Lilian Maina anatuarifu zaidi.
Bodi hiyo imesema kuwa imeridhika sana na matumizi ya fedha hizo katika maeneo bunge kote nchini na kwamba thamani ya pesa hizo inasambazwa hadi mashinani. Wajumbe wa bodi hii wakiongozwa na mwenyekiti Robert Masese, mkurugenzi mtendaji Yusuf Buno na mkurugenzi Daktari Isabel Waiyaki waliojiunga na mbunge wa Gatundu Kaskazini Wanjiku Kibe pamoja na wakaazi katika ufunguzi rasmi wa shule ya msingi ya Igamba walipongeza kazi zinazofanywa katika eneo hilo. Maafisa hao wamesema kuwa maendeleo katika sekta ya elimu yanahitajika sana katika maeneo mengi nchini kote, haswa wakati huu wa janga la korona ambapo utengamano wa kijamii unahitajika sana haswa kati ya wanafunzi, na kwamba kuongezwa kwa fedha kutaimarisha sana maendeleo haya. Mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Yusuf Buno amesema kuwa bodi zote za maeneo bunge nchini zimepata mafunzo ya kutosha kuhusu usimamizi mzuri na matumizi ya fedha ili kuhakikisha kuwa pesa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Usimamizi wa hazina hii Kenya nzima umeimarika sana. Ukiangalia kwamba changamoto zilizokuwa kule mwanzoni, sasa kamati zetu zimepata mafundisho, zimepata mwongozo sawasawa, na pia kuna juhudi za mhasibu mkuu.
Simame.
Ingawa maafisa wa bodi hiyo hawakufafanua kiasi cha fedha wanazotaka ziongezwe, mbunge Wanjiku Kibe amedokeza kwamba serikali inapaswa kuongeza mgao wa kitita kwa asilimia 5 ya bajeti ya kitaifa na kupendekeza kuwa hatua kali zichukuliwe dhidi ya watu wanaotumia pesa kifisadi. Kibe ameongeza kuwa hadi kwa sasa wamefanikiwa kukarabati shule 40 za msingi kati ya 60 zilizo katika eneo hilo. Ukarabati huo umejumuisha kubadilishwa kwa paa, uchoraji, kukarabatiwa kwa milango na madirisha pamoja na kubadilisha madawati yaliyoharibika.
We've been able to do close to 40 schools so far with the funding that we have already received for about 2.5 years. I'm saying 2.5 years, I know we've worked for 3 years, but the other half, we just received the funding, and very soon they are about 10 projects that we'll be able to launch.
Wazazi waliojawa na furaha yao walisherehekea mno huku wakiwa na matumaini makuu ya watoto wao kuweza kujiendeleza kielimu katika mazingira mazuri.
Shukrani mingi sana kwa yale Mungu ametufanyia kupitia kwa mheshimiwa wetu Wanjiku wa Kibe.
Tuna shukrani nyingi sana kwa sababu ya hii kitendo tumetendewa na Wanjiku wa Kibe, mheshimiwa wetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutujengea shule.
Lilian Maina, Runinga ya Switch.